Kila siku wazazi wapya huanza safari ya malezi ya watoto wao wachanga. Wazazi hao pamoja na kupata elimu ya kliniki ya namna kuwalisha watoto wao, baadhi hujikuta njia panda ya aina vyakula vya kuwalisha baada ya kutimiza miezi 6. Ikumbukwe kuwa miezi 6 awali baada ya mtoto kuzaliwa, anatakiwa kunyonya maziwa ya mama pekee bila kuchanganyiwa chakula chochote kwa mujibu wa miongozo ya Wizara ya Afya. Hata hivyo, baada ya miezi 6 mtoto hutakiwa kuanza kulishwa chakula taratibu kwa kuwa maziwa ya mama pekee hayawezi kumtosheleza mtoto. Hii haimaanishi kuwa mama ataacha kumnyonyesha mtoto, la hasha. Mama atatakiwa kumnyonyesha mtoto mpaka atakapotimiza miaka 2 au zaidi. Kwa miezi 6 ya kwanza katika maisha ya mtoto, chakula pekee ambacho wataalamu wa afya na shauri apewe ni maziwa ya mama tu. Kumnyonyesha mtoto ndio njia ya kwanza kabisa ya kumpa mtoto chakula. Unapoanza mtoto kumpa vitu vingine kama maziwa ya kopo wakati ana miezi michache, utoaji wako wa maziwa unaathirika, maana jinsi mtoto anavyonyonya ndivyo jinsi maziwa yanavyotengenezwa. Ndio maana watu wengi wanavyoanza kazi na kumwacha mtoto nyumbani, maziwa yao yanaanza kupungua taratibu. Na msikilizaji, karibu sana katika kipindi cha Tabibu. Mimi naitwa Yusuf Hassan Ali na tupo na afisa lishe kutoka hospitali ya Rufaa Jeno Juma Swedi, na kupitia kipindi hiki utafahamu namna kumlisha mtoto baada ya kutimiza miezi 6, nini cha kumchanganyia katika chakula chake, na endapo mzazi asipozingatia utaratibu huu, mtoto anaweza kupata madhara gani.
Kwa majina naitwa Juma Swedi, ni afisa lishe au mtaalamu wa lishe kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma maarufu kama General. Naomba kuzungumzia ulishaji au muhimu ulaji wa watoto chini ya miaka 5 kwa ufupi. Kwanza tukianzia mtoto anapozaliwa, kitu cha kwanza tunachokisema kitaalamu tunaita ni early initiation of breastfeeding. Yaani ni ule uanzishwaji mtoto anatakiwa anapozaliwa tu ndani ya lisaa limoja la kwanza awe amenyonya. Hicho ni kitu cha kwanza na kina umuhimu sana. Afu baada ya hapo katika ile miezi 6 ya mwanzo, yani kuanzia amezaliwa mpaka miezi 6, anatakiwa anyonye maziwa ya mama yake peke yake bila kula kitu kingine. Yaani tukisema maziwa ya mama peke yake, ina maana ni maziwa ya mama kweli. Sababu watu wengine ukiambia maziwa ya mama watu watakwambia nilimpa maji kidogo. Hapana, maziwa ya mama yana kila kitu, yana maji, yana vitamini, yana madini, yana protini, yana wanga, yana kila kitu ambacho ni muhimu kwa mtoto katika miezi 6. Lakini kitu kingine, kama pametokea changamoto labda mama amefariki au kuna changamoto yoyote kuhusiana na maziwa, usichukue maamuzi ya kuanzisha kitu kingine chochote mpaka uone wataalamu ili wajue wanafanya nini. Hicho ni kitu cha kuzingatia. Lakini mtoto anapofikisha miezi 6 sasa, hapa ndio tunatakiwa tuanze vyakula vingine tofauti na maziwa ya mama, lakini anatakiwa aendelee kunyonya mpaka angalau miaka 2. Sawa eh? Hicho ni kitu kingine cha kuzingatia. Sasa changamoto kidogo inapotokea ni wamama, kuna wengine wanarefusha kipindi cha mtoto kunyonya maziwa peke yake, wanarefusha labda miezi 7, miezi 8. Sasa ukishindwa kuzingatia ile pia ni changamoto. Kwa hiyo kitaalamu ni miezi 6 kamili, usizidishe wala usipunguze. Sasa mtoto anapofikisha miezi 6 kamili, tunatakiwa tuanze vyakula vingine. Sawa, lakini watu wengi tumezoea kwamba sisi tunakunywa ni uji tu. Hapana. Lishe ya mtoto sio uji peke yake. Kuna vyakula vingi. Kwa mfano hata wewe mtu mzima tukakupikia uji tu, uji sijui wa mihogo kama mnawapaga watoto kila siku uji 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 uji, utachoka. Lakini kumbe kuna vitu vingi vya kuanza. Kwa mfano kwenye mtoto anafika miezi 6 kamili, hasa kama ndio ulikuwa na maziwa yako ya kopo hapa, ndio unaweza ukaanza kumpa maziwa ya kopo. Tumeelewana eh? Sawa, na vitu vingine. Lakini kwenye kuanzisha maziwa ya ng'ombe katika umri huu ni changamoto kidogo. Kwa mfano tukitumia miongozo ya taasisi kubwa ambayo inaitwa ni American Association of Pediatricians, AAP, yani ni association ya madaktari bingwa wa watoto wa Amerika. Sawa eh? Hawa wamerecommend kwamba, yani wameona kwamba kuna umuhimu mtoto asinywe maziwa ya ng'ombe akiwa hajafikisha mwaka mmoja. Kwa hiyo wao wanashauri kwamba mtoto anatakiwa aanze kutumia maziwa ya ng'ombe akifikisha mwaka mmoja. Na kuna vitu vingi wamevizungumzia ikiwemo kupata worm infection, yani minyoo, kupata pia matatizo ya kupungukiwa na damu. Lakini pia kuna study nyingine zimeonyesha mpaka kuna research nyingine au tafiti nyingine zimeonyesha mpaka watoto wengine wanapata matatizo ya figo, mpaka wanaenda mtoto mwingine, mtoto chini ya Chini ya miaka 2 anaenda kufanyiwa mpaka dialysis kwa sababu ya alianzishiwa maziwa ya ng'ombe mapema. Kwa hiyo katika shirika hii taasisi ya madaktari bingwa wa watoto duniani inashauri hivi. Sawa? Lakini kwa nani zetu za Tanzania sisi wengi tuna, kama tukisema taasisi yetu ya chakula ya Tanzania huwa wanashauri kwa wanasema unaweza ukaanza chini ya miezi 6, lakini cha muhimu ni cha mimi na ushauri wangu ni kwamba mtu aangalie mwenyewe. Kama unaona unaweza kununua maziwa ya kopo mtoto akaendelea kutumia, lakini pia mbona protini mtoto anaweza akapata kwa kunyonya tu au kwenye vitu vingine, anaweza akapata sosi nyingine za maziwa tofauti na maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kuzingatia. Lakini kitu kingine cha muhimu cha kuzingatia hapa ni utampa nini mtoto sasa, kwa sababu tumeona watu wengi wanampa tu uji uji uji. Hapana, kuna vitu vingi vya kumpa. Sawa? Kwa mfano kuna vitu tunaita smoothie. Kwa mfano ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Unaweza ukachukua labda umechukua ni tuseme labda ni viazi vyako, labda viazi vitamu au viazi lishe au viazi mviringo, sawa? Ukavichemsha kidogo, ukaweka karoti zako, ukavifanya vikawa laini kabisa, alafu baadaye unaweza ukachukua maziwa labda yale ya kopo, ukapima labda vijiko viwili kama inavyojielekeza kwenye maelekezo pale, ukachanganya ule mchanganyiko ukampa mtoto akala. Inaweza pia ukachukua kitu kingine kama vile labda njegere au mbaazi, ukaiponda ponda kidogo, ukaipika, ukaiponda ponda kidogo ikalainika, ukachanganya na maziwa haya ya kopo, mtoto akala. Au kama maziwa unaweza ukachanganya na karanga. Kwa kuna option nyingi za mtoto kula. Sio uji tu, hapana. Inatakiwa mtoto anapoanza kula unambadilishia kitu. Kwa mfano akifika miezi 6, angalau kwa siku ya kwanza anaweza kula mara 2, mara 3. Siku inayozidi kwenda unazidi kuongeza. Lakini kitu kingine cha kuzingatia ni ule muda wa kula. Muda wa kula unategemeana na hamu ya kula ya mtoto. Kwa mfano kwa mtoto ambaye yeye anasumbua kula, yani hamu yake ya kula anasumbua kula, basi inatakiwa milo yake iwe karibu karibu, unaweza kufanya masaa 3, 4. Lakini kwa mtoto ambaye anakula vizuri unaweza kula milo 5 kwa siku, hata kila baada ya masaa 5 au 4. Kwa hiyo inategemeana na hamu ya kula ya mtoto. Kwa kitu cha kuzingatia cha muhimu katika mtoto anapoanza miezi 6, na hapa ndio watoto wengi wanaenda kupata utapiamlo, kwa sababu ndio mtoto anapoanza kula vyakula vingine. Sio utapiamlo tu wa kwamba uzito unakuwa mdogo au kuvimba miguu au vitu vingine, utapiamlo kwa ujumla wake inaweza hata akapata upungufu wa madini chuma na vitu vinginevyo. Kwa cha kuzingatia hapa ni kwamba kuna vitu vingi vya kumpa mtoto, sio lazima tu umpe uji, hapana. Lakini uji pia hii habari ya uji kuchanganya vitu vingi vingi pia nayo sio nzuri. Wewe chukua kitu kimoja, labda umechukua mahindi yako tu, ukaenda ukasaga, ukapika uji wako wa mahindi peke yake. Alafu baadaye ndio unaweza baadaye ukiwa umeiva unaweza ukaweka karanga kidogo, kipika unaweza ukaweka mafuta. Kwa uji pia unakuwa uji sio uji ule wa mtu anaweka vitu vingi mpaka mtoto mwisho wa siku anaenda kupata choo kigumu, tatizo la kupata choo kigumu tunaita constipation kitaalamu. Kwa kuna vitu vingi vya kumpa mtoto, sio uji tu. Vitu vingi sana kama nilivyovitaja. Lakini kitu kingine cha kuzingatia, kuna baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba uchanganyaji, ukichanganya kama tunavyochanganya kimezoea kwamba tunachanganya maziwa ya ng'ombe na tunapikia labda kwenye, au maziwa mengine yote tunapikia labda kwenye uji afu tunampa mtoto. Hii ina changamoto kidogo, lakini sio sana, japo ni kidogo, lakini pia tuna lazima tuizungumze kwa sababu ndio kitaalamu. Baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba ukichanganya maziwa ya ng'ombe, kwa kuwa maziwa ya ng'ombe yana madini tunaita calcium mengi, na calcium ni inhibitor, yani huwa inazuia umeng'enywaji wa madini chuma. Yani kwa kuwa ina calcium iliyo kwenye maziwa inaenda tunasema ina bind, inaungana na yale madini chuma yaliyoko kwenye labda kwenye vyakula vingine ambavyo ulimtengenezea mtoto. Kwa hiyo ukichanganya hichi na hichi, ulitegemea upate madini chuma kutoka kwenye kitu fulani, kwa kuwa umeongeza maziwa, maziwa si kwamba yanaenda kushambulia madini chuma, hapana. Yana calcium ina bind na madini chuma, yanaenda kusababisha ule umeng'enywaji wa madini chuma yaliyo kwenye kile kitu ulichokula unakuwa huko chini. Kwa hiyo hichi ni kitu kingine cha kuzingatia. Lakini mtoto hadi anapofika miaka 5 inatakiwa, licha kwamba atakuwa anakula vile vyakula vya kifamilia vingine, inatakiwa awe na zile angalau special vyakula vyake special vingi vingi. Kwa mfano kuna kitu kimoja kwa watu wa Dodoma tunakutana nao ni kwamba wanakuwa wana changamoto, wanasema hali ya maisha ni ngumu, wanashindwa kupata vyakula. Kwa mfano ngoja nikueleze kitu kimoja. Kwa mfano kuna kitu watu wakijua, kwa mfano tuchukulie ubuyu tu, kuna vitu vya asili ambavyo ni muhimu sana lakini watu hawajui. Chukulia ubuyu, ambao ubuyu kwa Dodoma tena kwa watu wanaokaa vijijini hawanunui, unapatikana tu mazingira yote. Lakini ubuyu ni muhimu sana. Ubuyu una kitu kinaitwa folic acid. Au tuseme kwa ujumla tuseme una ile tunasema B complex, madini ya B complex kwa ujumla, ambayo ni madini muhimu sana kwa ajili ya watoto. Ubuyu pia una calcium.
Calcium ni muhimu, inasaidia kuimarisha mifupa, kufanya mtoto asipate matege. Lakini ubuyu pia una, tunasema kilocalories, una energy, una nishati mwili nyingi sana kufanisha hata na vitu vingine. Kwa hiyo huwa tunashauri sana watu wakiwa wanapika vyakula vya watoto wajitahidi wachanganye ubuyu kwenye uji. Kwa mfano unaweza ukapika kauji kako tu karibu umesaga mahindi peke yake au uwele ambao unapatikana peke yake, ukapika kauji kako, ukaweka mafuta yako, ukachukua ubuyu wako kama ni ule wa mapunje ukauloweka kidogo, ile juisi yake ukachanganya kwenye uji, ukapika uji wako vizuri. Uji licha ya kwamba kuwa na vitu muhimu kwenye mwili, lakini ni mtamu sana. Mtamu kweli kweli. Na mtoto hawezi kukataa uji kama huo. Lakini sio unaweza usipike tu kwenye uji, hapana, ukachanganya kwenye vitu vingine, kwenye juisi, ukablend ukampa mtoto juisi, sawa eh? Lakini kwa kuna option nyingi za kumpa mtoto. Kwa mfano unaweza ukachukua, tuchukulie mfano, umechukua labda ndizi mbivu moja au kipande, ukaiponda ponda na kijiko, au kama una blender ukaiblend, ukachukua maziwa yako ya kopo yale ukapima kidogo, ukachanganyia pale, ukamlisha mtoto anakula. Hii tayari inahesabika kwamba katika ile milo uliyopanga kila baada ya masaa 4 na inahesabika. Au ukachukua tunda nyingi kama parachichi, ukaliponda ponda kwa vizuri, ukablend, ukachanganya na maziwa yako yale ya kopo ambayo umeyachanganya na maji, ukampa mtoto akala. Au tunda lingine lolote. Hizi tunaita smooth kwa lugha tulizoea. Lakini hizi ni muhimu sana. Huwezi fananisha mtu aliyochanganya maziwa yake na parachichi yake akampa mtoto akala na wewe umempa uji wako ambao umerundika vitu vingi. Hapana, haviwezi kufanana hata siku moja. Kwa kuna option nyingi za kumpa mtoto ale. Pia unaweza ukawa unapika maharage, ukachukua maharage ukaponda ponda ukampa mtoto akala. Yaani kuna option nyingi, isipokuwa cha kuzingatia ni kwamba watoto wengi kwa kuwa wanasumbua kula, basi tunaongeza tunasema zile frequency, ale mara kwa mara, angalau kila baada ya masaa 3, masaa 4, kwa sababu ulaji wa watoto tofauti kabisa na watu wazima. Kwenye mtoto anafikisha miezi 6 tunasema kwamba mahitaji yake ya mwili yanaongezeka. Kwa maziwa ya mama peke yake hayamtoshi, mahitaji yake ya kilishe yanaongezeka. Kwa vile vile mahitaji ya madini chuma, ya wanga, ya protini yote yanakuwa yako juu. Kwa ukimpa maziwa ya mama peke yake hayamtoshi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia wakati huu. Na wakati huu pia licha ya kumpa tu vyakula, pia unatakiwa makini katika mtoto kutolerate, yani kukikubali kile chakula. Kwa hiyo huwa tunashauri kwa kuwa siku ya kwanza ndio unafikisha miezi 6 leo, unaanzisha vyakula kimoja kimoja. Kama leo unampa labda parachichi, basi mpe parachichi sasa hivi, labda umeliponda ponda kuchanganya na maziwa, baadaye na jioni mpe tena. Parachichi akilikubali, ukiona amekaa vizuri, kesho unaanzisha kingine. Sawa? Hivyo hivyo ili tuangalie tolerance, kwa sababu unaweza umempa parachichi, ukampa sijui ndizi, ukampa nini kwa siku moja, kuna kitu kikamkataa, labda akapata kuharisha au kitu kingine chochote, ukashindwa kujua. Kwa hiyo ni muhimu kwenye kuanzisha kumpe, unaanzisha kimoja kimoja. Afu kwa kuwa ni mwanzoni, usitarajie kwa mtoto akula kitu kikubwa. Anaweza akala vijiko viwili vitatu, lakini basi inamtosha. Akila vijiko viwili vitatu asubuhi, viwili tena. Siku inayozidi kwenda ataongeza chakula mpaka vijiko vitano, vingapi, sita na kuendelea. Kwa kuna muhimu sana, usikichelewa kuanzisha vyakula vingine pia ni changamoto. Mtoto anaweza akapata utapiamlo. Na utapiamlo uko namna, unaweza kumuona mtoto yuko kibonge ana afya nzuri, lakini kumbe ana utapiamlo, labda ana upungufu wa madini chuma au madini mengine muhimu. Mtoto anaweza akakataa chakula labda anaumwa, au mtoto mwingine anakataa chakula, lakini wengi wanaokataa chakula ni kwamba hajapenda chakula mama anachompa. Sawa eh? Sasa kwa mfano mama anakuja anakuambia amepika uji, ameenda amesagia na dagaa. Uji unapikwa, ukichemka uji unatoa povu kama vile maji machafu. Sasa huo uji hata mama mwenyewe hawezi kula, lakini kwa vile tunaambiwa dagaa ni muhimu, zina madini chuma na protini na madini na calcium, basi yeye anaenda tu anavuruga anampa mtoto. Mtoto hawezi kula kitu kama hicho. Ni uji ambao hata ukaletewa hawezi kula. Kwa hiyo mtoto ambaye anakataa kula, mama unatakiwa ubadilishe vyakula, jaribu kitu kingine. Chukua maziwa, changanya na parachichi, changanya kwa pamoja, mpe. Chukua strawberry kazi zinapatikana, changanya na parachichi, mpe. Changanya kiubuyu kwenye uji, mpe. Sawa eh? Au kama ni tatizo limekuwa labda la muda mrefu, basi waone wataalamu tuangalie tatizo ni nini, sababu kuna tatizo lingine labda mtoto labda amepoteza hamu ya kula, wengine labda anaweza akawa anapata minyoo. Minyoo nayo inachangia kwa kiasi fulani mtoto anapoteza hamu ya kula. Au wengine wamepoteza hamu ya kula tu moja kwa moja, huwa kuna dawa tunawapa. Kwa hiyo ni vizuri ukaona wataalamu kabla hujachukua maamuzi, sababu watoto ndio sehemu muhimu. Yaani miaka Kwa mtoto anazaliwa mpaka anafikisha miaka 2 ni wakati muhimu sana wa kuhakikisha mtoto wako anakaa katika afya nzuri. Tunasema kwamba mtoto anapoanza miezi 6 inatakiwa apate kile chakula chepesi sana, yani kama hivyo smooth. Sawa eh? Lakini anapofika angalau miezi 9 pale anapoanza, kuna vitu tunaita zile milestone. Sasa mtoto anapoanza kukaa angalau pale tunasema tunaweza kumpa vile vyakula vilaini laini sana. Akianza tu kutambaa tunampa vyakula, yani tunakuwa labda tulikuwa tukitengeneza smooth, tunaiweka labda maziwa mengi inakuwa laini sana. Hapa tunaweza tukaitengeneza ikawa tunasema ni mashed kitaalamu, yani sio laini sana wala sio ngumu sana wakati wa kutambaa pale. Yani ina maana kule kutambaa ni tunasema ni developmental readiness, kwamba ni inaonyesha kwamba wakati huu mtoto anaweza akala chakula ambacho ni mashed, ambacho sio kilaini sana wala sio kigumu sana. Pia akifika mwaka mmoja, ina maana akianza kusimama kabisa pale anaweza akala hata vitu vigumu. Kama ni ndizi mbivu ulikuwa unampondea, hapana, menya mpe ale. Kama ni parachichi ulikuwa unampondea, kata vipande vipande ale. Kwa anafikisha mwaka mmoja angalau pale kwenye zile developmental readiness au milestone inaonyesha kwamba hii kwenye nutrition inaonyesha hii kwamba hapa anaweza kala kitu kigumu, vitu vya vipande vipande, kama ni ndizi, kama ni broccoli, kama ni chungwa, sasa unaweza kumpa, sawa eh? Lakini kuna watoto wengine, kuna kitu labda cha kuzungumzia, kuna kitu tunaita hizi milestone pia zikichelewa kwa wakati wake tunasema kwamba sio kitu kizuri. Kwa mfano kuna watoto wako wamefika miezi 9 lakini ukimpa kitu labda umempa kipande cha chungwa, labda amefika mwaka, unampa kipande cha chungwa au cha embe au cha kitu kingine chochote, hawezi kushika ile yale. Hii nayo ni changamoto, yani ni tunasema kwamba amechelewa katika, tunasema delayed milestone. Hii kitaalamu tunaita ni pincer grasp reflex, kama ni kile kitendo cha mtoto kuweza kushika kitu na kupeleka mdomoni. Sawa, kwa hiyo tafiti nyingi zinaonyesha kwamba akifikisha miezi 9 mtoto akiwa hana uwezo huo, tunasema amechelewa katika stage hii hapa. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba miezi 6 pale mtoto anapokaa pale atakuwa ale vile laini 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 kama vile maziwa yake. Kwa hiyo kama utampa labda ni hiyo smoothie, ni uji uwe mlaini sana. Akifika anapoanza kutambaa, ambapo inaanzaga miezi 9 mara nyingi, hapa tunampa vile vile, lakini tunakuwa tunafanya mashed. Inaweza kumpikia labda mtori ukaponda ponda kidogo tu, yani vinakuwa sio vilaini sana, sio vigumu sana. Hakikisha mwaka hii katika milestone inaonyesha kwamba yuko tayari kupokea vitu vigumu vigumu, yani sio vigumu sana kama vile ni parachichi umekatakata tu, sio kuliponda ponda tena. Kwa ufupi ni hivyo ndugu. Madhara, kuna madhara sana, kwa sababu madhara makubwa ni mtoto atapata, inaweza huenda akapata utapiamlo. Na utapiamlo uko aina nyingi. Sababu ndio kuna utapiamlo ule mkali, kuna utapiamlo wa kawaida. Sababu kuna mtoto utapiamlo tumeuganya katika sehemu. Kuna mtoto anaweza akaja ukimwangalia tu ni unaweza kusema yuko vile, lakini kumbe tukipima urefu wake hauendani na uzito. Kumbe tukipima umri wake na uzito wake haviendani. Wote ni aina za utapiamlo, lakini kuna ule mkali ambao ndo huo mkali unasumbua sana, unaumiza mtoto mpaka ukuaji wake wa akili. Kwa hiyo huenda mtoto akapata utapiamlo usipofuata maelekezo hayo hapo. Kwa hiyo ni vizuri mama awe makini, na utapiamlo ni janga kubwa kwa mkoa wetu, kwa sababu mimi ndo nafunga hata hizo ripoti zangu za mwezi kwa watoto tuliowalaza na watoto waliokuja pale tuliowaona ni wengi sana, wanafika mpaka watoto 50. Kwa mfano kama mwezi wa 3 watoto walikuwa tumewalaza watoto wenye tatizo la utapiamlo mkali watoto 50. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, lakini ni wamama wengi. Lakini changamoto nyingi kwamba mama wengi wanakuwa wameshughulishwa na kazi, kuna hili kuna hili. Kwa hiyo ni vizuri mama kuwa makini. Kwa Dodoma kwa ufupi tu kuna vitu vingi, kwa sababu kitaalamu katika swala la utapiamlo kuna shirika hili, tuna shirika la watoto duniani inaitwa UNICEF, lilitengeneza Tunasema UNICEF Conceptual Framework for Malnutrition, ambayo kuna vitu tunaziita ni immediate cause. Hizi immediate cause ni zile sababu za utapiamlo ambazo mtoto akizipata akiwa katika hizo sababu, katika riski ya hizo sababu, kwa muda mfupi tu anapata utapiamlo, ambazo ziko mbili. Kuna dietary ambayo ni ulaji ukiwa mbovu kwa muda mfupi tu, yaani mtoto akawa ulaji wake unasumbua, hata ndani ya wiki mbili anaweza akapata utapiamlo mkali. Lakini kingine ni magonjwa. Hapo kwenye magonjwa kuna magonjwa mengi. Kwa mfano kuna ugonjwa tunasema kitaalamu, sijui niseme ni ulemavu, ila kitaalamu tunaita CP, cerebral palsy. Yaani ni kama ulemavu fulani hivi kwa watoto unawapata. Hii nao ina watoto wanaopata matatizo haya huwa wanasumbua sana kula. Sawa eh? Lakini kwenye magonjwa kuna magonjwa mengine, kuna HIV, kuna TB, kuna magonjwa mengi kama hizi syndromic hizi. Kwa kuna magonjwa kwa Dodoma nyingi hatuwezi kusema ni chakula peke yake, hapana. Katika immediate cause ndio ziko mbili hizo. Kwa Dodoma kuna mama wengine kweli wana shida, lakini kuna wengine kweli watoto ndio wana shida. Kwa hiyo hii shida ndio inasababisha, kwa mfano mtoto ana ugonjwa labda ana TB, kwa hiyo energy zake zinatakiwa ziwe juu, anatakiwa aanze dawa mapema, hajaanzishiwa dawa, kwa hiyo anapata utapiamlo. Kuna watoto wengine kwa mfano nikikwambia tukisha kwenye hizo mbili tutaja nizo nasema ni immediate causes. Sio kwenye hizi causes ambazo ni underline, ambazo ndio ziko nyingi, kuna zile kwamba hamna care, yani hamna yale matunzo vizuri kwa watoto na wamama. Kwa mfano baba anaweza akawa ameshughulishwa ajali familia, mama mwenyewe ajali mtoto, hii nayo ni sababu, lakini ni underline. Kwa mfano kuna wagonjwa wetu wengi wanatokea Bahi. Sawa eh? Wagonjwa wetu wengi wanatokea Bahi, wengi wamama wengi wanakuja na mtoto pale, mkimuuliza vizuri, mkichukua ile story vizuri, utagundua kwamba mama anauza pombe. Yaani ameshughulishwa na kazi zake huko. Hamjali mtoto. Mtoto akilia yuko mgongoni, anaweza hata kumnyonyesha kapombe kidogo, mtoto akalala. Kwa hii nayo inachangia kiasi kikubwa kwamba watoto hawapewi matunzo vizuri. Sawa, mama hajui amlishe nini mtoto. Sawa? Kwa sababu kila mama anajifanya yeye anajua. Mbona sisi tulilelewa hivi? Kimwambia hichi hakifai, sisi tulilelewa hivi. Hii nayo ni changamoto. Kwa hiyo care, ile care ambayo ni ya kukea watoto, mama hawakei watoto. Lakini sababu nyingine hizi za kwamba ambazo ziko kwenye underline kama vile vituo vya afya kwa karibu, huduma zipatikani, hii kwa nchi yetu wanajitahidi, kuna huduma za afya nzuri, isipokuwa mama wenyewe ndio changamoto. Sawa. Kwa hiyo mimi sababu kubwa kwa Dodoma naiona tukia kwenye sababu mbili hizi. Hatuwezi kusema chakula hamna Dodoma au maskini. Kuna mama akiambia akishakuja mtoto wake labda ana tatizo labda wala utapiamlo wa kawaida. Ukishamwambia mama, mbona wewe ubuyu si unaupata? Hebu kafanya hivi na hivi, anza kumpa mtoto uji wa ubuyu, anza kumpa mtoto juisi ya ubuyu. Kitu fulani sikipo nyumbani, hebu anza kumpa mtoto wako ndizi, anza kumpa mtoto akija baada ya wiki mbili mtoto kabadilika. Kuona kwamba tatizo ni kwamba mama alikuwa hayuko makini, alikuwa hajui, hana elimu kwamba hichi ni kizuri kwa mtoto. Lakini kusema kwamba umaskini sijui nini, hizi tuziache kwanza, lakini hizi kukea kwa watoto kwamba baba hajali familia, mama hajali watoto wake, anashughulishwa na kazi, na watoto wengi sasa kesi nyingi zinatokea mjini. Sawa? Kwa sababu tungesema labda ni njaa ingekuwa ni vijijini, si ndio? Lakini watoto wengi wanatokea mjini. Na wengi ni hivyo hivyo. Mama hajali watoto. Yeye kila siku ni kupambana. Majengo nyumbani, majengo nyumbani. Siku mtoto anakuja hospitalini kashachoka, kashafikia nyumbani. Na utapiamlo mkali ninavyosema kama ndugu mtangazaji ni hatari sana. Yaani mtoto anaweza unaua. Yaani sijui kama unaweza kunielewa. Yaani tunapata watoto pale, kwa mfano kama mwezi Machi nilikwambia ilikuwa kuna wagonjwa 50 tumewapata 50, walikuwa 50. Waliokufa ni wagonjwa 13. Sasa mtu hawezi kuelewa, kweli utapiamlo mpaka mtoto anakufa. Ukimwambia hivyo basi ni umaskini tu, Dodoma hamna chakula kukame. Hapana, sio hivyo. Kuna vitu vingi. Kwa sababu sisi ndo tunaona wagonjwa hawa, tunawajua vizuri. Inategemea na utapiamlo umefikia katika stage gani. Kama umefikia stage ya ule mkali zaidi, sawa, mtoto inabidi alazwe. Yaani akishakuwa na utapiamlo mkali, sawa, huwa tunawalaza. Anawekwa wodini. Na tofauti na magonjwa mengine anaweza akalazwa siku 5 akapona. Yaani akijitahidi sana ni wiki 2. Lakini kuna wagonjwa mule wanakaa mpaka mwezi, kwa sababu utapiamlo kuna ule unamshambulia mgonjwa mpaka mwili unavimba. Mama anadhani mtoto ana afya, hapana, kumbe ni ukosefu wa protini huo. Mwili unavimba kweli kweli. Kwa hiyo anaweza akakaa wodini tukamtibu pale mpaka wiki 2, kwa sababu akishafika mule kuna vyakula maalum tunawapa. Yaani maziwa maalum tunawapa. Kwa hiyo wanatumia, kila anapobadilika tunambadilishia mengine mengine mpaka anapona. Kwa hiyo ni Ni kitu ambacho kina cost kweli kweli. Yaani ukaja na mwanao na utapiamlo mkali pale hospitalini kwetu, lazima ukae muda mrefu. Zikipungua sana na wiki mbili. Na mama wengi ukimtibu akapona haraka ukamruhusu, anaenda kuvuruga. Lazima ukae naye mtoto apone, ayaanze kumjenga sasa kiakili kwamba sasa hivi kurudi nyumbani kafanye hichi, kafanye hichi, kafanye hichi. Lakini sio hivyo tu, akishapona tena lazima umfanyie ufuatiliaji. Ukishamruhusu kwa mara ya kwanza unampa wiki moja, anakuja unamuona anaendelea vizuri. Tena unampa wiki mbili, unakuja unamuona. Tena unampa mwezi, mpaka ufuatiliaji ufike miezi miwili ndio unaweza kuona sasa mtoto mgonjwa kama yuko vizuri ukamruhusu. Lakini kama ulimruhusu wiki moja akaja amevuruga zaidi, unamlaza tena. Sababu utapiamlo mkali unaua. Sawa? Unaua kabisa. Yaani sababu ukuaji wa mtoto tukizungumzia unaanzia tangu mimba inapotungwa. Sawa? Kwa mfano nikizungumzia kitu kimoja, kuna kitu kinaitwa folic acid kama unaisikia, yani nadhani ni maarufu sana. Hii folic acid mama akikosa kuna matatizo mengi mtoto anaweza akapata. Mfano kuna tatizo linaloitwa mgongo wazi. Nadhani unalisikia. Mama akiwa hajapata vitu ambavyo na hiyo folic acid vizuri, mtoto atapata mgongo wazi. Lakini sio hivyo tu, folic acid pia kwa baadhi ya study chache zinaonyesha hata anaweza mtoto akapata malformation kama vile mdomo unaweza ukawa hujakamilika vizuri. Kwa ulaji wa mama una nafasi kubwa kwa ukuaji wa mtoto, kwa sababu ukuaji wa mtoto, ukizungumzia ukuaji wa mtoto unaanzia tangu mimba inapotungwa na kuendelea. Sana sana tunazungumzia mimba inapotungwa mpaka miaka 2 ndio sehemu ambayo mtoto, yani ndio ukuaji wa mtoto unakuwa vizuri haraka na unahitaji vitu vingi kuliko sehemu nyingine. Cha kufanyika kwa level inategemeana na level. Kwa sisi wataalamu tunaishia kuwatibu wanaokuja na wanapona vizuri wanarudi nyumbani, lakini pia kwa mtazamo wangu nilikuwa nadhani kitu kikubwa cha kufanya ni kutoa elimu. Na hii elimu sasa sisi kwa level tunatoa tunawaona tu, lakini tulitamani twende hata huko kitaalamu tunaita outreach, yani twende kule mtaani, labda leo tumeenda labda kata ya, labda tuseme kata ya Hazina, kituo cha afya fulani pale, tunakaa na wale mama tunawaelekeza, tunawafanyia screening watoto wao kuangalia hali zao za lishe ziko vipi, na wale ambao katika hatari tunawatibu mapema, sababu utapiamlo ukishafikia hatua ya mwisho ni hatari kama nilivyokuambia. Kwa hiyo tukifanya labda hizi outreach, tunaenda tunawapa elimu, tunawafanyia screening, tunafanyia vipimo yani vile tuangalie katika hali gani. Kama yuko katika hali mbaya anapata huduma mapema. Kwa kupata huduma mapema kutamsaidia. Lakini tukasubiri aumwe aje hospitali, inatumiza sisi. Tunafanya kazi sana, kufanya kazi overtime kwa sababu ya wagonjwa hao. Kwa hiyo mimi nadhani kitu cha kufanya ni elimu sana, kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja, hamna mgonjwa atakwambia hana chochote. Kuna wanakuja mtu anatoka Bahi huko, sawa ni sio maskini kiasi hicho, analima, anafuga. Sasa maskini uko wapi hapo? Huko ana nyama, huko analima zake, huko anaotesha labda ni mbazi, ana michicha, anafuga kuku, kuna mayai, hajampa mtoto mayai, si ndio? Kwa hiyo nahisi sehemu kubwa ni kutoa elimu tu kwamba watu wajue tatizo liko vipi.